Wazazi tunahangaika kule leba peke yetu.
Taarifa tulipata tulikuwa ndani tunakula, akaja mjomba wake. Alipokuja mjomba wake akamwambia, dada, nanilii Samiri, kuna mtu kamfanyia nanilii kitendo kibaya. Kitendo gani? Ndo akazungumza akasema kuna mkaka alikuja hapa, alikuwa anacheza watoto, kaja akampa hela aende akamnunulie juisi. Alipompa hela ile aende akamnunulie juisi, akawa anamfuata yule kaka kwa nyuma, mtoto yuko mbele, mkaka yupo kwa nyuma. Sasa watoto wenzio walipokuwa wanacheza wakasema, mbona anamfuata kwa nyuma? Twendeni tu tumfuate. Mjomba wake akatoka kwenda kumfuata kule. Kufika kule hawakumuona yule mtoto. Kumbe yule kaka alikuwa akamfungia ndani, wenyewe wakarudi. Kurudi kidogo ndo anamuona yule mtoto anakuja. Wanamwambia vipi, akatapika. Ndo akamuuliza mbona unatapika? Ndo akaelezea kile, akasema hivi alinifungia, tumeenda naye mpaka kule, kaniingiza mule ndani ya studio, kanitolea ule ududu wake, kanilambisha. Kwa yule mtoto akatapika. Sasa yule mtoto akawa anaogopa kuja kusema, akawa amekaa hapa. Wenzao wanamwambia hivi, nenda kaseme, hataki. Nenda kaseme, anaogopa labda mama yake atampiga. Kwa hiyo ikabidi yule mjomba wake kaja kutuambia, alivyotuambia ndo tukamwambia kwamba inabidi twende na nili kwa huyo mhusika mwenyewe atupeleke. Tunatoka tunamkuta mtoto kakaa hapa. Tunamuuliza nini, wewe usiogope, wewe tuambie, hatukupigi, tuambie. Ndo akatuambia. Tukamuuliza hivi, huyo kijana unamjua? Ndio. Hiyo sehemu unaijua? Akasema ndio napajua. Tukawauliza hawa wenzie waliokuwa wanacheza naye, je, huyo mkaka mnamjua? Wakasema sisi hatumjui, lakini lile shati alilokuwa amevaa tunalijua. Ndo tukawa tumetoka tumeenda. Kufika kule tukamuuliza yule mtoto ndo umu? Akasema yeye ndo umu. Kijana mwenyewe ndo yuko wapi? Huyu hapa. Yule kaka kaa anakataa, sio mimi. Sio mimi, mbona mtoto anasema ndio wewe? Kama hivi na kuna watoto wengine wamefanya nini? Wamekuona, itakuwa ndio wewe. Akawa anakataa. Kakaita katoto kaduka kingine, akakauliza hivi hivi wewe, mimi sijatoka, mimi si nilikuwepo hapa. Kuna mdada mwingine alikuwa jirani akamwambia mimi si niko hapa. Tukamwambia hamna, huyu mtoto sio mjinga, mtoto hawezi akadanganya, mtoto hawezi akasema uongo, itakuwa ni wewe. Ndo akaja na wakaja wadogo zangu wengine. Walipokuja wadogo zangu wengine ndo wakawa wanamuuliza, akawa anakataa. Wakasema haiwezekani, inabidi tukupeleke kwa mwenyekiti, haiwezekani ufanye hicho kitendo. Akawa anakataa. So mimi ndo yule mdogo wangu mwenyewe akasema vifunga ofisi twende, ndo wakamchukua kutoka huko ndo wakamleta huko.
Kwa hiyo kwa tukio hilo, yani wazazi hatujampiga hata kidogo, hatujaridhika kabisa. Yani tutakuwa tumpige walau kidogo ili turidhike. Mtoto anauma, sisi ni wazazi tunahangaika kule leba peke yetu. Nafsi zimetuuma sana. Watoto mambo na hawa watoto wote hapa mtaa wanazagaa mpaka mwisho kule. Hiki kitendo kitaendelea. Wangetuachia kwanza, wakasema ule mtaa wazazi ni wakali, lakini wamembebelea tu huko, atatoka, watakuja tena. Sisi tunakuwa ndani, tunajua watoto wako nje, kumbe watoto wamebebwa. Na saa nyingine usimpate tena mtoto kwa sababu mtu ana kisirani tena na huu mtaa.
Wamchukulie tu nini hatua za kisheria. Pia tunatakiwa tujue usalama wa mtoto wetu juu ya ile dawa aliyoilamba pale kwenye yule nani wake, tujue.
Tukio lilivyo, nilipata simu kwa wananchi wangu kama kuna kijana mmoja amembaka mtoto kupitia mdomo, yaani amemuingizia uume wake mdomoni. Katika mahojiano yeye alisema ameagizwa kwa njia ya dawa, yani dawa uchawi yani. Sisi serikali hatuamini uchawi, lakini ndivyo alivyosema yeye kwamba aliagizwa na mama mmoja anaitwa Johari. Kwanza alianza kulala naye yeye, baadaye akampaka dawa, afu watoto nyie. Baada ya kumpaka dawa akasema katafute mtoto wa kiume umuingizie uume wako mdomoni, alafu mimi kule mambo yangu yaendelee. Mimi nasema hii tabia jamani sio nzuri, na kama kuna kijana yeyote anafanya tabia hiyo, mimi naomba aache mara moja, kwani tabia.